Aliyenilipia deni lililonilemea sana, aliniokoa toka hukumu ya mauti, kanipa uzima wa bure tena wa milele. Sina mwokozi, sina mwokozi ila Yesu aliyenilipia deni lililonilemea sana, aliniokoa toka hukumu ya mauti, kanipa uzima wa bure tena wa milele.
Kweli mimi nilikuwa nimehesabiwa hukumu,
Hukumu ya milele, hukumu ya milele,
Yesu alijitoa muhanga ili nipate wokovu.
akakubali kubeba hukumu yangu.
Kweli mimi nilikuwa nimehesabiwa hukumu,
Hukumu ya milele, hukumu ya milele,
Yesu alijitoa muhanga ili nipate wokovu.
akakubali kubeba hukumu yangu.
Nasema asante kwa upendo wa ajabu, ni upendo wa kipekee ambao sitoupata popote. Hakuna upendo kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mwenzie. Napenda huyu Yesu kwani ni rafiki wa kweli.
Huwa pamoja nami wakati wowote,
Yeye ni tofauti kweli na rafiki wa dunia.
asiye na nia mbili hanisaliti kamwe.
Napenda huyu Yesu kwani ni rafiki wa kweli.
Huwa pamoja nami wakati wowote,
Yeye ni tofauti kweli na rafiki wa dunia.
asiye na nia mbili hanisaliti kamwe.
Kwa kweli Yesu ni mpenzi wangu wa roho, sauti yake ya upole huniletea utulivu, maneno yake yajaa uzima tele tele. Mimi ni wake naye ni wangu.
Sina mwokozi, sina mwokozi ila Yesu aliyenilipia deni lililonilemea sana, aliniokoa toka hukumu ya mauti, kanipa uzima wa bure tena wa milele. Sina mwokozi, sina mwokozi ila Yesu aliyenilipia deni lililonilemea sana, aliniokoa toka hukumu ya mauti, kanipa uzima wa bure tena wa milele.
Uzima wa milele nimepata. Mali nilizokosa duniani nimepata
Kwa Yesu.
Salama ya roho nimepata. Furaha niliyokosa duniani nimepata
Kwa Yesu.
Uzima wa milele nimeupata, pata, pata. Mali nilizokosa duniani nimepata
Kwa Yesu.
Salama ya roho nimepata.
Raha niliyo nayo si kama ya dunia, naonja raha ya mbinguni nikiwa bado duniani. Raha niliyo nayo si kama ya dunia, naonja raha ya mbinguni nikiwa bado duniani. Shangwe. Raha niliyo nayo si kama ya dunia, naonja raha ya mbinguni nikiwa bado duniani. Raha niliyo nayo si kama ya dunia, naonja raha ya mbinguni nikiwa bado duniani. Shangwe.
Levi, Levi, wapi yo? Levi. Oh, Levi, piga gitaa watu wacheze. Kasigina nayo.
Yo.
Cheza. Sijakuona bado. Levi. Kasigina nayo.
Yo. Raha niliyo nayo si kama ya dunia, naonja raha ya mbinguni nikiwa bado duniani. Raha niliyo nayo si kama ya dunia, naonja raha ya mbinguni nikiwa bado duniani. Shangwe. Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia.
Yesu nakupenda umali kwangu, oh, anasa za dhambi sifanyi, oh, tena ulivoniokoa Mwokozi, sasa nakupenda. Yesu nakupenda Mali kwangu okubeti mikeka siveti oh tena ulivoniokoa Mwokozi, sasa nakupenda.
Sasa nakupenda.
Oh, imba sasa. Imba. Oh,
Moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda.
oh, sasa.
Sasa nakupenda.
Oh,
Sasa nakupenda kuzidi pia.
oh, sasa.
Sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi pia. Nilipoangikwa msalabani, tusamehewe tulio dhambini, taji ya miiba uliyoiva, sasa nakupenda.
Oh, sasa.
Nakupenda.
Oh,
Sasa nakupenda kuzidi pia.
imba sasa.
Nakupenda.
Imba.
Sasa nakupenda.
Oh,
Sasa nakupenda kuzidi pia. Niwapo hai, niwapo maiti, kukupenda Yesu kama siachi. Hari za kifo zikinienea, sasa nakupenda. Na niwapo hai, nikiwa maiti, kukupenda Yesu kama siachi. Na hari za kifo zikinienea, sasa nakupenda. Sasa nakupenda,
oh, Oh, sasa.
Yesu makofi kwa ajili ya hawa waimbaji. Safi. Sasa tuimbe ya pamoja. Tusimame.
Mbingu na dunia atukuzwaye kote, kusifu na wewe kwa nguvu
Keti tafadhali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kabisa. Haleluya kubwa. Kubwa kabisa. Haleluya.
Wakati moyo wangu unaendelea kumwadhimisha na kumtukuza Mungu kwa kuendelea kuwa mwema wa huruma, kwa kutulinda na kututunza na kutupa kuona asubuhi tena na asubuhi tena. Nitumie pia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako kuja kumwabudu, lakini nikuombe, sitatumia muda mwingi, nikuombe usikivu kidogo kwa muda sio mrefu, ili ikiwezekana niongeze tu kitu pale tulipoishia Jumapili iliyopita. Tumekuwa tukijifunza kuhusu mfumo unaobeba hatua kwenye maisha ya mtu, asante, unaoitwa mfumo wa akili, na nimesema vitu vingi sana sana kuhusu hiyo, kwamba kitu kinachoitwa akili kipo ndani yako. Scale au levels zinatofautiana kati ya mtu na mtu, lakini kitu kinachoitwa akili, nisisitize, hakihusiani na kujua hesabu. This is something different altogether. Kitu kinachoitwa akili ni zao la kumcha Mungu. Kitu kinachoitwa akili kinabeba hekima, tuliona siku ile, kinabeba hekima, kinabeba busara, kinabeba ufahamu, kinabeba ujuzi, skills. Lakini pia akili inabeba control, emotional control, uwezo wa kujitawala na kujimiliki, the ability to tame yourself, govern, manage yourself is embedded in the akili thing. Sasa kitu nachotaka kuongeza ni hiki hapa. Akili pia, nisikilize, akili pia ni machinery, ni kama karakana inayozalisha ufanyaji maamuzi. It is a machinery for decision making. Mahali kiwango kusudiwa cha akili kimeachiliwa, neema mtu anayokuwa nayo ni kufanya maamuzi, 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 maamuzi kusudiwa, maamuzi tarajiwa, maamuzi takiwa, maamuzi yanayobeba tija, maamuzi yenye busara ndani, maamuzi yenye hekima ndani, maamuzi yenye upekee, kwa maana ya kwamba mtu hakosei katika kuamua. Mtu anakuwa anapatia, yaani akifanya maamuzi yake anapatia. Kwa hiyo binadamu yoyote yoyote huku duniani anafanya maamuzi, lakini many of the maamuzi are regrettable. Watu wanafanya maamuzi, second morning they are in deep regret, majuto. Ukikuta mtu anajuta, hakunaga mtu ajutae isipokuwa yale majuto. Ehe, Kiswahili kizuri sana. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Ina maana kuna aliyetangulia kuwepo ndio majuto akawepo. Kwa hiyo majuto ni mjukuu. Ina maana kuna mtoto. Wewe unafikiri huyo mtoto ni nani?
Trust me, ni maamuzi, there's nothing less. Kwa nini? Kwa sababu chochote akifanyacho mtu anakifanya baada ya kuamua kukifanya. Narudia, chochote akifanyacho mtu anakifanya baada ya kuamua kufanya. Ukiona mtu anafanya chochote, akifanyacho ni matokeo ya uamuzi wake fulani. Ndiyo maana kila mtu duniani anahukumiwa kwa ayafanyayo. Kama hatahukumiwa leo, atahukumiwa kesho. Why? Kwa kuwa kila kutenda, kila kufanya, it is subsequential. There is a pretext. Kuna kilichotangulia. Kufanya ni jambo la dakika. Is something of here and now. Lakini kuamua kufanya huwaga ni jambo la mchakato ndani ya mtu. Wewe, mimi ninapofundisha hivi, mimi ninavyofundisha inatakiwa iwe kama kioo cha wewe kujiona. Sawa? You need to gauge yourself against what I'm teaching you. Kwenye eneo la maamuzi. As you keep worshiping God with commitment and seriousness, you get to see changes in the following facet. One, ni hiyo ya kwamba unaamua kitu wewe mwenyewe kinakushangaza. Yaani unaamua kitu wewe mwenyewe unashangaa jinsi unavyopatia. Kesho umepatia, kesho kutwa umepatia. Neno kupatia in this sense ni reflection ya matokeo. Yaani matokeo yanakuwa chanya kiasi kwamba hakuna majuto yanayofuata juu ya uamuzi uliofanya. Hapo imeeleweka? Umeelewa vizuri? Kazana kumcha Mungu, kwa sababu kumcha Mungu kunaleta akili. Akili inakwenda kushape na kusharpen uwezo wako wa kufanya maamuzi sahihi, bora, takiwa, hitajika, the ought kind of decisions. Hakuna mtu ambaye haamui, hayupo. Hilo ni jambo la kwanza, na nimeshamaliza. Kama nilivyowaambia, hamtaamini. Jambo la pili, akili pia, sikiliza, akili pia kama mfumo ni ya kiufunuo, is revelational, inafunua. Kinachofunuliwa ni kilicho nje ya macho haya, masikio haya, au mfumo huu wa ufahamu. Anything to be revealed is something concealed. Cha kufunuliwa ni kile ambacho hakionekani. Hii hapa juu juu wazungu wanaita face value. Kwenye face value huoni. Lakini mcha Mungu au mtu akianza kumcha Mungu, mara nyingi kumcha Mungu kunafuatiwaga na utulivu. Ukiwa katika ile hali ya utulivu, sasa unawaza, sasa unatafakari, sasa unafanya maamuzi fulani. Kitakacho kushangaza ambacho saizi ukijui au kinatokea lakini hujui kwa nini kinatokea, ni kwamba maamuzi yako, yani nitumie mfano rahisi. Mko kwenye kikao, mmekaa mahali mnajadili kitu, alafu kila mmoja, Watanzania wanapenda kuongea sana kwenye vikao, kila mmoja anapenda kuongea, hata asiye na cha kusema atanyosha tu kidole, aseme mimi nakazia tu hii ya huyu. Ukazie kwani imelegea? Kwani lazima uongee? Unakuta mtu anaongea nusu saa, substance ya anachoongea bila kupotezea muda. Kikao cha nusu saa kinakwenda masaa 10. Kwa hiyo sasa kinachotokea, unashangaa mtu anainuka na mawazo, alafu unakaa unajiuliza, huyu jamaa, yani hii ukiangalia sio ya kusoma, hii ukiangalia sio ya kugugo, hili wazo amelipata pataje? Hujawahi kukaa mahali mtu anatoa wazo mpaka mnaulizana amelipataje? Hiyo haijawahi kutokea kwenye maisha yako. Trust me, kama imetokea mara nyingi, mawazo ya namna ile ni revelational, ni ya kiufunuo, ni Mungu anachomoa kitu kilichoko rohoni kupitia mfumo wa akili, sio mifumo mingine, kupitia mfumo wa akili. Kwa sababu mfumo wa akili ni tofauti na mifumo mingine. Mfumo wa ni mfumo wa kiroho, lakini una operate mwilini katika mazingira ya kimwili. Na kuongezea kitu, mfumo wa akili ina maana tunaongea, tunawaza, tunaulizana, tunabishana hivyo. Huyu jamaa hajalala, una hakika huyu jamaa halala? Roho KKKT Kimara walalagi ibadani. Kwa hiyo mfumo wa akili unatenda kazi katika maisha ya kawaida. Mifumo mingine lazima uingie kwenye ulimwengu wa roho. Umesikia mtu anasema nilikuwa nimezama. Hii mingine unatakiwa uzame. Neno la maarifa uwe katika hali ya kiroho. Sijui unabii uwe katika, lakini akili ni kwenye mazingira haya haya, ila vitu vya ndani vinatokea ndani kuja nje. In a very casual and a normal normalcy. Anasema kwamba mahali kumcha Mungu, ndio maana ni lazima wakazania watoto wako wawe wacha Mungu. Nini? Mawazo yao yatakuja kuwa bora kuliko ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe umepita kwenye mashimo mengi ambayo wao hawajui hata kama maisha yamewahi kuaga na mashimo. Kwa hiyo inamaanisha mahali wewe umetumia masaa 10, wao wana uwezo wa kutumia dakika 10. Because they have every reason to be God worshippers. And then the best come out of them. Kwa mfano, kwa hiyo nasema mfumo wa akili unachomoa vitu vilivyoko sirini au gizani, vilivyofunikwa, unavifunua na kuvileta nje kwenye maisha ya kawaida, ndani ya mazingira ya kawaida, lakini mawazo yasiyo ya kawaida. Biblia inasema enyi, ni Petro wa kwanza ngapi? Petro wa kwanza 3. Enyi waume, ishini kwa akili, sio kwa ufahamu. Yaani uishi kwa akili na mke wako profesa. Usije ukaleta application ya uprofesa wako kwa huyo mama, utakwama. Kwa sababu level za uprofesa umezifikia kupitia mfumo wa ufahamu na uwezo wa kiakili. Lakini kuishi na hicho kiumbe unatakiwa udeploy kitu kinachoitwa akili, ambacho hakiji na ule uwezo wa kiakili. Akili inakuja kwa kumcha Bwana, ndio utaweza kuishi na hicho kiumbe. Bro, vinginevyo utakufa kabla ya siku zako. Wewe angalia wanaume wengi wanakufa kabla ya siku zao. Na kwa kweli ukiangalia wanaume wengi wamesogezwa na wake zao. Sisemi wote. Sikiliza, sio mimi nasema. Biblia ndio inasema, enyi waume ishini kwa akili na wake zenu. Lile neno halipo pale kujaza Biblia. Lile neno limebeba kitu kikubwa nyuma yake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba moyo wa mwanamke una tabia kwa akili, which means lazima iwepo.
Utakiwi ingie kwenye ndoa bila kumcha Mungu. Kwa sababu ukiingia kule kwenye ndoa, mara moja madai ya maisha yako yanabadilika. Dai jipya linalozaliwa ni kwamba now you need to deploy the akili thing. Na yenyewe inazaliwa na kumcha Mungu. Kama haipo, sikiliza mimi nakwambia, kiwango cha ndoa kuvunjika kinatisha. Watoto wetu wengi wanachoana ni kuja kusimama hapa. Wanakuja hapa hata sadaka ya hiyo ndoa hawana. Which means the worship to God is missing. Wanapokuja hapa hiyo ndoa walishamaliza. Mimi nishachaga mafundisho ya ndoa. Ndoa walimaliza kila kitu. Yaani kama ni kulala pamoja wameshalala staili zote, kama na mimba wameshatoa, au wengine wanakuja na mtoto yuko tumboni. Alafu as usual Waluteri, you spend money. Natumia hela nyingi kufanya harusi, mnafanya. Bwana, haidumu. Haikai. Kwa nini haikai? Ndani ya hao watoto kumcha Mungu hakukuwepo. Na kumcha Mungu kukikosekana ni hatari kwa mwanaume aliye kichwa cha nyumba. Kwa nini ni hatari? Ndio nataka nikwambie. Ni hatari kwa sababu nimesema akili inafunua. Ni ufunguo wa kufunua. It's revelational. Mwanamke hasemagi yote mdomoni. Ngoja nikae kumbali. Wanawake are more spiritual than men. Unajua kwa nini wanaongeaga sana? Unajua ni wanawake wachache ambao hawaongei sana. Wanawake wana maneno mengi. Kwa mtazamo wangu, kwani ngoja nibaki huku. Unajua kwa nini wanakuwaga na maneno mengi? Kwa sababu wanaonaga kabisa hatuelewi. Kwa hiyo anajitahidi kuachilia neno hili na lile. Kama mimi, so unaona mimi ninavyohangaika hapa, nataka uelewe. Nitatoa mfano huu, nitabadilisha ule, nitabadilisha ule, nataka uelewe. Sasa unajua wanawake ni viumbe vya kiroho kuliko wanaume. Matokeo yake, sikiliza, matokeo yake hawamalizagi kila kitu kwa mdomo. Vingine inabidi uvijue kwa akili, sio kwa sikio. They don't say it all. They are highly spiritual as we are highly emotional. Mke wangu si huyu? Mara kadhaa nishamwambia kuna nini? Hamna kitu. Nakujua. I know you. But I know her in what sense? Kuna vitu mdomo wake hautasema, lakini moyo wangu unajua hapa kuna kitu. Wakati mwingine moyo wangu unajua kabisa ni hiki. Ni hiki hapa. And I'll go hit it on its head kwamba ni jambo hili. Ndio ilikuwa hivi na hivi, lakini nilijuaje ni jambo hili? Ishini au kaeni kwa akili na wake zenu. Inamaanisha mfumo wa akili unafunua vitu vingine ambavyo kwa kawaida mwanamke hana tabia ya kuvisema, lakini unatakiwa uvijue ili maisha yawe maisha na ndoa ifike kwenye hatima. Hiyo si imeeleweka? Nikasema kwa mfano, Biblia inaposema ishini kwa akili na wake zenu, inamaanisha vitu vingine kuhusu mke wako hata visema, lazima Mungu akufunulie, lakini kupitia mfumo wa nini? Wa akili. Kwa nini mfumo wa akili? Kwa sababu ni mfumo wa kiroho unaofanya kazi mwilini.
Huhitaji kufunga na kujifungia na kwenda kuomba ndo Mungu aseme. Ni hapa hapa maisha yanaendelea na hapa hapa unajua. Umeelewa hiyo? Kwa nini bwana? Nikasema hivi viumbe sio vya kawaida. Hiyo viumbe ni vya kiroho. Wanaume ndo hawajui. Lakini kama kuna kitu don't mess up with. Unaweza uka mess up na simba, not a woman, because they are spiritual. Wanaume. Nikisema wanaume semeni naam. Wanaume. Mkamuulize Samsoni. Chezea kitu nyingine, sio mwanamke. Anamaliza hiyo shida mara moja. Kwa nini? We fikiria, sikiliza. We fikiria. A powerful creature like a man. A powerful creature. Mtu asikudanganye, a man is powerful. Lakini Mungu alipomtathmini mwanadamu, mwanaume, akamtathmini, God created a man and then assessed, analyzed a man. Akasema is weak. Is weak. A man is weak. Nitamfanyia msaidizi. Alafu nakuta wanaume wanasema, oh, mwanamke ni kiumbe dhaifu. Speak from which world? Kati ya mwanaume na mwanamke ni kiumbe kipi ni dhaifu? Mwanaume, kwa sababu Biblia inasema Mungu akamfanyia Adamu msaidizi. Anayesaidia ana nguvu za kumtosha yeye na za kumsaidia muhitaji. Kwa hiyo mwanamke, trust me, this is just biblical. Wewe unafikiri kwa nini wakati wa anguko shetani katika umbo la nyoka hakwenda kwa Adamu? Kwa nini alienda kwa mwanamke? Because that is where the power lies. Alijua tu nikifurukwa hapa nimemaliza kazi. Yesu mwenyewe alisema huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mpaka umfunge kwanza mlinzi kule nje. Na Biblia haisemi kwamba Mungu ameumba kitu kipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Haijaandikwa. Yeremia ngapi? Weke hapo. Mungu ameumba kitu kipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa nini Biblia inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba, mwanaume anakuwa wapi? Hata hivyo wanaume hatujengagi nyumba, wanaojengaga ni hao wenye nguvu. So you bear the blame. Inaeleweka. Sasa unajua mnafundishaga alafu watu hawaelewi. Hebu niwekee hapa. Niwekee hapa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Teddy niambie. Yeremia 31 anasema Mungu, wekea kwanza Yeremia, weka Yeremia. Yeremia 31 22. Anasema hata lini utatangatanga e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Anayelindwa na anayelinda nani dhaifu? Sawa, tutabishana tu kwa sababu ya uhodari wa kubishana. Lakini anayelinda ana nguvu juu ya anayemlinda, kwa sababu akitaka kumdhuru anaenda kumdhuru. Na ndio maana coups, yani duniani mapinduzi mengi yanafanyika kupitia walinzi. Anayelindwa is powerful and potential. Nakubali kwamba is potential but it's not powerful. Kwa sababu anayelindwa hana hata bunduki, ila ana nafasi. Mwanaume ni kichwa, ndio maana lazima alindwe. Rais is unique but power to exist depend on hao wanaomlinda. Ndio maana watu wenye akili huwaga hawa mess up na walinzi. Sijasema weka wanawake, nimesema weka mstari wa Biblia. Hii hapa. Anasema utatangatanga hata lini mwenye kuasi? Maana yake Biblia inakwambia tulizana.
Tulia ulindwe. Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanamume. Imeeleweka? Sasa Biblia inasema ishini kwa akili na nani? Walinzi wenu. Don't mess them up. They are not good. Msikia Masege? Twende Mwanzo 1. Nimalizie sasa hivi. Mwanamke kiumbe dhaifu, anakuaje dhaifu alafu mlinzi wako? Anasema Mungu akawabarikia. Angalia hao watu. Mungu akawabarikia, this is plural. Mungu akawaambia, this is plural. Zaeni mkaongezeke, this is plural. Mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hao waliobarikiwa nani? Hao walioambiwa zaeni nani? Hao walioambiwa mkaongezeke nani? Ni nani? Nani? Adamu na Hawa. Haya, twende sura ya pili. Hizi sura ya kwanza. Twende sura ya pili. Mungu akamtoa Adamu ubavu. Twende kwenye sura ya pili. Weka hapo alipomtoa, alipong'oa ubavu. Wewe ndio unachelewesha ibada. Sasa hii mimi nilikuwa nakusudia kumalizia. Sura ya pili mstari wa 21. Amemweka huyu jamaa na huyu ni mke wake. Okay. Bwana Mungu, sura ya pili mstari wa 21. Akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, alafu na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Huyu ni yupi na yule ni yupi? Huyu wa sura ya pili na yule wa sura ya kwanza ni yupi? Labda yule wa sura ya kwanza ni Eva na huyu wa sura ya pili ni Hawa. Kwa hiyo Adamu alifanyiwa wake wawili, mmoja kwenye sura ya sawa. That is the difference. Kwa hiyo kwenye sura ya kwanza Mungu amekamilisha uumbaji, akaachilia na baraka, muhuri. Kwenye sura ya pili anaumba tena mwanamke. Kwenye sura ya kwanza ameumba mwanamke, kwenye sura ya pili anaumba mwanamke. Aliumba wawili basi. Kwa sababu hata hivyo huyu mwanamke ana majina mawili, moja ni Hawa, moja ni Eva. Inavyoonekana kule kwenye sura ya kwanza mstari ule wa 27 aliyeumbwa pale anaitwa Eva, lakini huyu wa kuchukuliwa nyama huyu atakuwa ni Hawa, na huyu wa nyama ndio alidanganywa na nyoka huyu. So this is where the difference comes. Mwanamke aliumbwa akakamilika, akabaki kwenye ulimwengu wa roho kwenye sura nzima. Sura ya kwanza yote mwanamke yuko rohoni, lakini ameshakamilika. Anakaa vikao huko na Mungu, anakaa vikao huko na malaika, anakaa vikao huko sijui na wazee, walikaa vikao huko. Alikuwa wapi muda wote? Sura nzima. Sura ya kwanza mstari wa 28 mwanamke amekamilika. Sura ya pili mstari wa 21 mwanamke anaumbwa. Kwa hiyo mwanamke anajua vitu vingi vya kiroho kuliko mwanaume. Ndio maana niliwaambia, ndio maana wasomi wa zamani na wachungaji wa zamani walikuwa hawawagi mwanamke aliyesoma. Anachagua ambaye amelelewa tu kwenye mazingira mazuri, familia nzuri, lakini shule no. Mabinti waliosoma zamani ilikuwa challenge kupata mme, walikuwa wanaogopa. Lakini sasa huyo huyo wala saba ndiye anaye run the show. Yaani ukirudi nyumbani, mwanamke huyo huyo lemo wa darasa la saba ndio anayekuambia leo usiende, na ukienda urudi. Hii gari usipande. Sina hela. Hii gari usipande mume wangu. Nimeshakata ticket, hii gari usipande. Panda uone kama hujapata ajali. Jumapili iliyopita nikasema watu wa psychology kuna kitu wanakisema juu ya mwanamke.
Extra sensory something. Nani alifuatilia? Did you? You didn't. You never bothered. Wanawake wenyewe hawakufuatilia, hata wenye wake zao na wao hawakufuatilia. Ndio maana ndoa zinachemka. Kwa nini? Unatakiwa uishi nao kwa akili. Kwa nini uishi nao kwa akili? Kwa sababu vitu vingi kuhusu maisha yake lazima Mungu avifunue kwako. Kwa nini? Yeye ni wa kiroho kuliko kimwili. Kwa nini ni wa kiroho? Ameumbwa mara mbili. Ameumbwa kwenye sura ya kwanza mstari wa 28, ameumbwa tena kwenye sura ya pili mstari wa 21. Wewe umeumbwa mara moja tu, huoni tofauti hiyo? Kumbuka nimesisitiza akili kama mfumo ni wa kiufunuo. Hiyo nimesisitiza. Usihangaike sana kumwimbia mtoto wako, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hata hayo unayomwambia fanya, sio lazima yawe sahihi, kwa sababu maisha ni situational and contextual. Maisha yanahusu majira maalum rasmi na mazingira maalum rasmi. Kwa kinachotakiwa ni ufunuo wa nini kipasacho. Au tuwekee tena wana wa Isakari. Harakisha. Wana wa Isakari ngapi? Teddy. Nyakati wa kwanza ngapi? 12. Mstari wa ngapi? 32. Weka hapo. Namaliza sasa hivi. Kweli niaminini. Anasema na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, situations, seasons, kuyajua yapasayo Israeli wayatende. Kwa hiyo maisha as such ni kuhusu nyakati na yapasayo. Ndani ya nyakati kuna maamuzi. Maamuzi yepi mtu akiamua leo eneo hili kwa jambo hili yatakuwa sahihi? Maamuzi hayo hayo akienda kuyaamulia kule yana backfire. Kwa hiyo sema akili kama mfumo inahusiana na iko tied up with the seasons. Hutaelewa sasa hivi, nitaendelea kufafanua. Akili kama mfumo Mungu anaotumia kwa ajili yako inahusianaga moja kwa moja na matukio yanayotakiwa yatokee katika nyakati. Kwa hiyo tukisoma Biblia au tukapita kwenye matukio, utaona Biblia inasema saa ilipofika fulani akafanya hivi, kitu fulani kikatokea. Saa ilipofika Mungu anaenda kwa Danieli, malaika anamwambia nimekuja nikupe akili ili ujue yapasa. Unaona, yapasayo, kuna kitu kipasacho, lakini lazima akili itangulie kwanza. People, mnaelewa? Sasa Biblia inasema Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kanuni zake hazibadiliki. Kama siku za kina Danieli ilibidi anaachilia akili kwa sababu kuna tukio mbele. Matukio yapo kwenye maisha yako, lakini hayawezi kutokea kabla hajayafunua kupitia mfumo wa akili, kwa sababu akili ni revelational, ni ya kiufunuo, lakini iko connected na matukio ndani ya majira, matukio ndani ya majira. Naeleweka hii? Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Kuna siku nilikuwa namtafakari binti fulani, alikuwa akiruka njia vibaya sana. Kiruka njia mpaka yeye mwenyewe anajijua kiruka njia, na yeye hata umsimamishe hapo atakwambia mimi nilikuwa kiruka njia. Lakini ghafla kwa sababu ya rehema tu akatulia. Akawa mtulivu. Kile kipindi tu cha kutulia kiliambatana, sijui alienda kwenye seminar, sijui ni ya Mwakasege something. Ile tu seminar ikafuatiwa na yeye kuwa mtulivu. Ndani ya kile kipindi cha utulivu akatokea kijana. Ukiwalinganisha yeye na yule kijana ni mbingu na ardhi.
Kwa historia, kwa habari na kwa maelezo. Malizie basi. Kwa hiyo nimekufundisha kwamba kwa kawaida akili inafanya kazi kwenye maisha tu haya ya kawaida, lakini inafunua vitu, siri, matukio yaliyofichwa ndani ya nyakati fulani maalum. Kitu fulani kinachotakiwa kitokee, akili ndio itakwambia. Unashangaa, unaanza maandalizi. Kwa hiyo huyu binti naye msema kwamba alipotulia hapo hapo akatokea. Ile kutulia, ile kwamba ngoja tu niende kwenye semina. Historia yake. Kumbe kwa sababu ya rehema ya Mungu, mbele yake msimu wa kuolewa kwake ulikuwa umeshafika. Kwa hiyo kuna connection. Asingeolewa kabla hajaanza kufanya nini? Kuabudu. Jambo la mwisho kwa ibada ya leo. Kwa hiyo Biblia inaposema hana akili kabisa azinie na mwanamke. Mithali ngapi? Mithali ngapi? Mithali 6 mstari wa ngapi? Masege. Si washa mic bwana. 32. Weka hapo Mithali 6:32. Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Hii inamaanisha nini? Kuna nguvu ya peke yake kwenye zinaa juu ya mfumo wa akili. Zinaa ikiingia haimaanishi unafukuzwa kazi. Endelea na kazi. Haimaanishi kama una biashara fulani inakupa 20,000, haitakuja, itaendelea kuja. Lakini uwezo wa kufunua mambo ya pasayo kwa majira fulani ya pasayo. Kumbuka nikisema majira ina maana ni siku zilizoko mbele, ule uwezo unakufa. Unabaki pale pale. Na kuna sifa, sikiliza, kuna sifa ya kubaki mahali. Sifa ya kubaki mahali ni kwamba kila mahali pana lifespan. Kila mahali fulani huwaga pana umri wake. Unajua, ngoja nikwambie. Mimi nimekaa KKKT Kimara miaka 15. Ina maana umri wangu wa kuendelea kukaa KKKT Kimara uko kufani. By natural logic, mantiki ya kawaida. Lakini nikihamishwa leo nikapelekwa kwenye usharika mwingine, ni kama ndo nimezaliwa. Hakuna mtu anawaza ataondoka lini, si ndo amefika? Mnaelewa hapo? So if you are not growing, kama hukui, kama husogei, kama husogei, kinachokuwa ni kukwama na kuchakaa na kukataliwa na mfumo wa maisha. Kitu kimoja chenye uwezo wa kumfikisha mwanaume, hasa mwanaume, kwenye hiyo level ya kuwa barren, yani huna jipya, ni zinaa. Kwa nini? Inaua uwezo wa kiubunifu na wa kiufunuo. The capability, the ability to come in with new inputs in life, insights. Ule uwezo unakufa. Hallelujah. Kwa nini ni lazima umfundishe mtoto wako asiwe mzinzi? Kwa sababu sio mimi Mastai nasema, Biblia inasema atakuwa hana akili. Akishakuwa hana akili, atakuwa hana hekima, atakuwa hana busara, atakuwa hana ubunifu, atakuwa hana maarifa, atakuwa hana skills. Ujuzi. Kila kitu chake atakifanya under mediocrity. Hamna kitu cha maana kitatoka kwake. Kwenye maisha atakuwa msindikizaji. Why? Zinaa inaua uwezo wa mfumo.
Imeeleweka. Jambo la mwisho kabisa. Kwa hiyo unapoomba, kwa hiyo unaposhiriki chakula cha Bwana, kwa hiyo unapokumbuka Ijumaa Kuu, unaombea mfumo wa akili, unauombea, unaomba Mungu aufufue, unaomba Mungu auimarishe, unaomba Mungu aukuze, unaomba Mungu aurejeshe. You must, kwa sababu kwenye maisha yako kuna vitu vinaletwa tu na mfumo wa akili. Nabii Yeremia alikuwa nabii, lakini kuhusu Danieli alikuwa nabii, lakini kuhusu miaka 70 imetimia, dai uhuru ilikuwa ni jambo la akili, sio unabii wake. Imeeleweka. Mpe Yesu makofi, asante kwa ajili ya Jumapili ya leo. Mpe Yesu makofi, asante kwa ajili ya KKKT Kimara. Sema, Mungu wangu, wewe ni nguvu yangu, wewe ni msaada wangu, kwangu wewe ni Baba, wewe ni Mungu uliyeniumba, kwako ninalia Aba, yaani Baba. Maisha yangu ni ya thamani mno kuliko ninavyojua, lakini mbele za uso wako maisha yangu ni ya thamani sana, kwa kuwa maisha yako yakawa si ya thamani, ukayaachilia, ukakubali kufa kwa ajili yangu, ili kwa kupigwa kwako mimi nipate kupona. Sema, e Bwana, e Mungu wa milele, katika jina la Yesu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu wako, ninauangalia uso wako kupitia fursa na mlango wa ibada hii ya leo, katika jina la Yesu. Wewe uliyekalia kiti cha rehema, rehemu e Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako. Wewe Mungu nalituma neno ili kuponya watu wako. Mimi ni miongoni mwa hao waliopata neema, waliopata rehema, waliopata kibali, hao walioridhiwa na Bwana. Sema, malaika waliposhuka, wachungaji walipaza sauti wakasema, utukufu kwa Mungu juu, amani duniani kwa wote aliowaridhia. Sante kuniridhia, niendelee kuwepo humu duniani, lakini niishi kama mshindi, niishi kama mtu aliyenunuliwa, niishi kama mtu wa thamani. Sema, e Mungu, libarikiwe jina lako, nisamehe dhambi zangu zote, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa urithi. Sema, samehe e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, na sasa e Bwana, kidole chako kikawe juu ya nchi, kikawe juu ya bahari, kikawe juu ya anga na mbingu. Mfumo wa akili, mfumo wa ufahamu, mfumo wa macho ya kiroho, mfumo wa hisia za kiroho, sema ukaachiwe. Damu ya Yesu, lipa fidia, lipa fidia, damu ya fidia, lipa fidia, damu ya fidia, lipa fidia juu ya madai yote adui anayodai maishani mwangu. Sema, damu ya fidia, lipa fidia, lipa fidia kwa ajili ya akili, kwa ajili ya mfumo wa akili. Sema, Yesu, rehemu juu ya ibada. Weka uzito wewe, weka uzito kwenye hii mic. Ukinifanyia hivi I understand nothing. Weka uzito because sema rehemu juu ya ibada na madhabahu za ukoo kwa Mastai. Sema rehemu juu ya baba aliyenileta duniani, rehemu juu ya mama, rehemu juu ya upande wa baba, rehemu juu ya upande wa mama, rehemu juu ya uovu, rehemu juu ya uovu, Rehemu juu ya uovu, uovu wa maisha yangu, uovu wa wazazi wangu, uovu wa ukoo ulionileta duniani, uovu wa koo zote mbili. Sema rehemu e Bwana. Rehemu juu ya maagano, juu ya sadaka, juu ya matamko, juu ya matukio. Rehemu juu ya kila ubaya. Sema ninaomba rehemu kwa jina la Yesu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana Mungu awabarikie na awalinde. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake, awafadhili. Bwana awainulie uso wake, awape amani. Ikawe hivyo kwenu katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme neema, neema ya Bwana Yesu Kristo, ushirika wa Roho Mtakatifu, na mtunzwe na mfurahishwe na mlindwe na Bwana Yesu.